Hamna kitu kibaya kwenye maisha, mtu wa Mungu, kama kuwa na tabia ya kukopakopa hela alafu haulipi. Kuna watu wana tabia, akiwa na shida anakopa hela hapa, anakopa hela pale, anakopa na pale, anajilimbikizia madeni alafu hayalipi. Mtu wa Mungu, hata kama una hali ngumu kiasi gani, usiwe na tabia ya kupenda kukopakopa hela alafu haulipi. Muombe Mungu akusaidie sana kuwa na hekima ya kuweza kulikabili hili jambo na hiyo changamoto. Ni kitu kibaya sana kwa Wakristo kudaiwa, na mara nyingi wapendwa wengi tuna tabia ya kutokulipa madeni. Wapendwa, huwa tuna tabia ya kutokulipa madeni, na ndio maana vikundi vingi vya sala, vya maombi, unakuta wapendwa wengi wanakopa hela kwa waweka hazina na hamlipi. Mpendwa, kama una madeni kanisani, kwenye vikundi vya sala, vikundi vya maombi, lipa hayo madeni. Na wale ambao tuna madeni mitaani kwenye maduka ya watu, magenge ya watu, lipeni hayo madeni. Kama unakosa fedha ya kulipa, muombe Mungu akusaidie ulipe. Ni vibaya sana kwa Mkristo kuwa na madeni. Biblia inasema tutakopesha. Sisi kazi yetu ni kukopesha. Ukiona Mkristo unakopa, ni vile tu umetingwa, lakini kimapenzi ya Mungu hatukupaswa kukopa, tulipaswa kukopesha. Ndio maana unatakiwa kuwa na maombi ya mara kwa mara ya kumwomba Mungu akusaidie ukue kiuchumi, ufikie kiwango cha kukopesha na sio kukopa. Mungu atusaidie.